Kwenye kipindi chetu kama desturi yetu, tunahitaji tukumbushane, lakini vile vile tufundishane. Na leo tunataka tuzungumzie changamoto za ulemavu wa viungo kwa watoto. Ulemavu wa viungo kwa watoto nazungumzia ama namaanisha nini? Namaanisha kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa, na inawezekana kwamba mtoto anapozaliwa anazaliwa vizuri tu, lakini kadri anavyozidi kukua ndipo wazazi ama walezi wanaona mabadiliko ya huyo mtoto. Sasa ulemavu upi tunaozungumzia? Ule ulemavu wa miguu kupinda. Sasa kupinda kwa miguu kunatokana na mwili kushindwa kunyonya kiwango kikubwa cha madini, ama tunazungumzia madini aina ya vitamini D na madini ya calcium. Vitamini D ndiyo madini hayo ya calcium. Yanapatikana sana kwenye upande wa samaki, yanapatikana kwenye upande wa kwenye vyakula vinavyotoka, vyakula vya asili, kwenye mbegu za maboga. Sasa mtoto anavyokuwa inawezekana kabisa kwamba anaweza kawa ana mwili mnene mzuri tu, lakini mwili ukawa unaambatana na kulegea, yani kutokuwa na nguvu. Anaweza kawa na mwili mnene, tumbo kubwa, lakini amekuwa laini. Sasa kwa sababu mwili unafyonza kiwango kikubwa cha calorie, maana yake mtoto hataweza kukonda, atanenepa kama kawaida. Lakini mwili huo unashindwa kufyonza madini ya vitamini D. Kwa hiyo mifupa itakuwa inalegea, mifupa inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo mtoto ana afya njema, lakini mifupa yake inakuwa laini. Mwisho wa siku miguu inapinda. Sasa huyu mtoto utamjuaje? Huyu mtoto unaweza ukamjua kutokwa na jasho sana kichwani, lakini pia unaweza ukamjua kwa kuishiwa nguvu, kulegea. Sasa ukimwona mtoto yuko kwenye design hiyo, analegea na lakini mwili wake bado uko vizuri, anatoka jasho nyingi kichwani, hebu jaribu kufika kwa wataalamu kwa ajili ya kuweza kuchunguza hiyo afya. Kwa sababu mwisho wa siku mifupa yake itakuwa legevu kwa sababu ana upungufu ya vitamini D. Na mifupa ikiwa laini, maana yake itamsababishia miguu kupinda. Kwa hii ni tatizo ambalo vijana wengi, watoto wengi huwa wanakumbana nalo. Sasa ziko tiba mbalimbali ambazo mtoto huyu anaweza akatibiwa na akaondokana na hiyo changamoto. Sasa kwa upande wetu sisi wa upande wa mimea tiba, mtoto tukishagundua na ikishabainika kwamba ana changamoto ya upungufu wa vitamini D na calcium yake iko chini, maana yake kuna baadhi ya product lazima awe anatumia. Na hii product tunamchanganyia na maziwa ya olive oil. Tunaizungumzia haya mafuta yana msaada mkubwa sana na mafuta ya samaki. Lakini pia tutahitaji huyu mtoto awe anakula samaki mara kwa mara kwa kipindi cha muda mrefu, inaweza ikamsaidia kwenda kuondoa hiyo changamoto. Sasa haya mafuta ya olive oil, kuna baadhi ya mimea ambayo tunatakiwa tuichanganye pamoja na haya mafuta ya samaki. Kwa hiyo tunataka mafuta ya samaki na olive oil. Tunachanganya pamoja, tunakuja kuchanganya na asali pamoja na mchanganyiko wa black seed. Hii black seed ukichanganya kwa mtoto na ukaweka haya mafuta na ukampatia akitumia mara kwa mara, inaenda kuimarisha mifupa, lakini pia inaenda kuongeza kiwango kikubwa cha vitamini D. Mtoto ananyanyuka vizuri na anakuja kukaa kwenye mazingira mazuri. Lakini sasa huyu mtoto kama imefika kwenye ile hatua ya miguu kupinda, manake tunashauri afike kwenye vituo vya afya na aweze kupata matibabu yaliyokuwa sahihi kwa ajili ya kuweza kunyosha viungo vyake. Lakini sisi kwetu tunatoa huduma hii kwa ajili ya mtoto asiingie kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo mtoto ukimwona yuko ana mwili mkubwa lakini ana changamoto ya ulegevu mwili, anachoka, hawezi kusimama, anachukua muda mrefu kutembea, hapo kuna shida. Sasa ili kuweza kuondoa hii shida lazima tuonane, tujue namna ya kuweza kumsaidia. Na hakika nitakuwa nimeeleka vizuri, na hii ni tuseme kwamba kutokana na changamoto za watoto wengi tumekumbana nazo, tulikuwa na wacha tulete hili darasa kwenu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wengi ambao wenye hizo changamoto. Basi nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote za kiafya, nipigie namba zangu, naanza na alama kujumlisha 255 4 255 745 900 600. Nikutakie afya njema na siku iwe njema kwako. Bye bye.